Watu waliokusudiwa walikuja hapa, lakini haikuwa bure. Walifanya nini? Wamepokea. Kwa hiyo nataka angalau kwa dakika 5 au 10 hivi tupate kujua ninyi ambao mlikuwepo, wewe ulipokea nini? Wewe binafsi, mambo mengi ulisikia, ulijifunza, lakini huenda liko jambo moja au mawili au matatu ambayo yalifanyika au yamefanyika faida hizi siku mbili ambazo ulikuwepo hapa. Kwa hiyo kipaza sauti tukiweke hapo. Ninyi mliokuwepo, ilikuwa ni wakati tu wa kukusanyika na kula ubwabwa na kuondoka, au ilikuwa faida imelipa? Nanyi alipokea kitu? Wewe uliopokea kitu, naomba uje hapa, uwe na dakika moja ya kuelezea ulipokea nini katika nini, jambo gani ulipokea. Walipokea wawili tu, wengine tulipokea ubwabwa. Jamani, ni kweli si kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda sana kumshukuru Mungu kwa siku tatu hizi za semina. Tangu nilipofika mahali hapa siku ya Ijumaa na Jumamosi, kuna mambo mengi ambayo nimeyapokea. Amen. Najua kabisa nilikuwa siumwi katika mwili, katika roho nilikuwa mgonjwa, kwa ninaamini kwa semina hii nimepokea uponyaji. Amen. Lakini zaidi sana nimepokea maarifa. Amen. Tumejifunza mahali hapa maneno ya Mungu mengi, lakini neno ambalo limenifanya hata nikilala, nikikaa, nikifanya, linagonga tu masikioni, kunyakuliwa kwa kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza mahali hapa kunyakuliwa kwa kanisa. Amen. Tukaambiwa kwamba Mungu aliumba, alifanya kazi kwa siku sita, siku ya saba akapumzika. Amen. Tukapigiwa hesabu ya Mungu, tukaambiwa kwamba siku moja mbele za Mungu ni miaka 1000. Amen. Tukafundishwa tukaambiwa sasa hivi tuko mwaka wa 2024, lakini iko miaka 2002 zilizopita. Amen. Kuna miaka 6000 iliyopita. Amen. Ukijumlisha na huu wa 2024. Amen. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba kwa hesabu ya Mungu sasa hivi tuko siku ya saba ya kupumzika. Kwa hiyo siku yoyote na wakati wowote kanisa litanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno limenipa kukaa. Mataifa wanasema wasiwasi ndo akili. Mataifa, si ndio? Mataifa wanasemaga hivyo, wasiwasi ndo akili. Yaani ukiwa na wasiwasi sana, yani hiyo ndo akili. Sasa hili neno hili limenipa kukaa attention. Yaani sasa hivi kabla sijaongea neno najiuliza kwanza, hili neno alinikoseshi kweli? Kabla sijafanya kitu, kabla sijalala, hebu kwanza nijitakase kwanza. Unyakuo usije ukaniacha bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulijifunza mahali hapa itakuwa ni aibu. Aibu, tumeacha vyote tukamfata Yesu na unyakuo ukatupita. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hii semina imeniongezea nguvu ya kuzidi kuutafuta utakatifu, kwa sababu hali iliyoko sasa hivi ni mbaya, watu wanaukimbia utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nisiongee sana, ila ni mengi nimepokea, lakini zaidi sana ni katika hilo, kwa sababu mimi kweli hapa sina makazi ya kudumu. Amen. Niko safarini kuelekea mbinguni. Amen. Kwa hiyo neno hili linanifanya muda wote niwe najitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa semina ya jana. Baada ya kupita mbele kwenye maombezi, namshukuru Mungu, mwanangu huyo alikuwa akilala anajinyoosha kama tumbo linamuuma.
Lakini baada ya jana kumleta mbele hapa na kuombewa, namshukuru Mungu, jana usiku tumelala salama, hajasumbua tena na kujinyoosha hajajinyoosha tena. Pia usiku tukiwa tumelala kwenye mabati huko, nikasikia kishindo kikubwa sana kimegonga kwenye bati upande wa dirishani kwangu. Nikashtuka, nikaangalia juu, sijaona kitu chochote. Pale pale nikaamka, nikatoka nje naangalia, sijaona chochote. Namshukuru Mungu, mwanangu amepona.
Amen, amen. Hallelujah.
Pia mimi mwenyewe nilikuwa nikiamka mwili wote unaniuma, viungo vyote nimechoka sana.
Aya.
Nilikuwa naota mandoto ya ajabu ajabu nikiwa shuleni, mengine nikiwa kwenye sherehe. Jana askofu aliposema kama unaota mandoto mabaya njoo mbele. Namshukuru Mungu nimepata uponyaji, usiku nimelala na nimeamka salama, sijaota tena.
Hallelujah. Mungu akubariki sana. Aya mwingine.
Napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa moyo wangu unaniuma, amani sina. Baada ya kuja siku ya kwanza, ya jana, ya pili, namshukuru Mungu, mimi na mwenzangu tuna maelewano mazuri na amani ipo ndani ya moyo wangu tena sana.
Hallelujah. Haikuwa bure, amepokea katika jina la Yesu. Haikuwa bure, amepokea katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi pia namshukuru Mungu kwa siku mbili zote zilizopita zimekuwa faida kwangu. Maneno ya Mungu ni mengi tumejifunza mahali hapa tangu hiyo Ijumaa jana pia. Neno la Mungu halikupita tupu. Tumejifunza neno la Mungu kwamba neno la Mungu ni uzima na neno lenyewe ni Mungu. Na kama jinsi ambavyo tumeimba kwamba neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu linaponya. Na tunaimba kwamba Mungu aliumba kwa neno. Sasa basi, katika neno hilo nimejifunza jinsi ambavyo pasipo neno hatuna wokovu, maana neno ndio linatutakasa, neno ndio linatuponya. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa tunakwepa, hatutaki kujifunza neno. Tukija mahali hapa tupokee tu uponyaji, tupokee tu vitu. Kwani mengi. Mtumishi wa Mungu akajifundisha kwamba sisi tunayesema tumeokolewa, tunawaletaje watu kwenye neno kama sisi wenyewe hatukai tukajifunza neno? Kwa hiyo wokovu wetu pasipo neno unakuwa ni ushabiki tu, kama jinsi walivyo mashabiki wengine wa mpira na wengine wote wa duniani, kwa sababu hata tukiitwa tuulize neno ni nini hatujui. Kwa hiyo wengi wao pia tunaona.